Wakili Brian Steel ameendelea kuthibitisha umahiri wake katika kushughulikia kesi kubwa na ngumu za uhalifu hasa zinazowahusu wasanii wa muziki wa hip hop kutoka nchini Marekani, akiwa tayari ameweka alama katika historia ya sheria za Marekani. Steele amesimama imara kumtetea Young Thug kwenye kesi ya uhalifu ya jimbo la Georgia ambayo ilikuwa ikimsumbua sana mshikaji huyu Young Thug. Sasa taarifa ni kwamba Brian Steel pia ameonekana akilihitaji au akihusika katika kesi ya Sean Combs maarufu kama P Diddy. So kama ambavyo nimekuambia hapo awali, Brian Steel ni miongoni mwa wanasheria bingwa kabisa wa kesi tata za mastaa huko nchini Marekani, na muda si mrefu tu majuzi kati alikuwa akifuatilia kesi ya mshikaji ambaye anaitwa Young Thug, na kwa sasa ameshikilia kesi ya P Diddy. So pengine kuna matumaini makubwa ambayo yatakuwepo kwa sababu pia P Diddy ameruhusiwa kuweza kukutana na watoto wake, na limekuwa ni jambo jema sana kwake pia, kwa sababu alikuwa akitamani kitu hicho pia, na watoto wake walikuwa wakitamani sana kukutana na baba yao mzazi ambaye ni P Diddy. Sasa huyu Brian Steel, watu wengi wanasema kwamba hajawahi kushindwa kesi huko nchini Marekani, hasa ambazo zinakuwa zinawahusu mastaa wakubwa. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali kuhusiana na Young Thug, mwenendo unaendelea kuwa mzuri, pengine shtaka hilo anaweza pia akatoka salama. Sasa watu wengi wanasubiria pia kwa P Diddy. Je, kuna kitu chochote ambacho jamaa anaweza kakiongeza ili mshikaji aweze kuwa free? Unaweza pia ukaweka komenti yako hapo, lakini shtaka ambalo P Diddy alikuwa akishtakiwa nalo limekosa mdhamana mpaka Septemba 3, 2025, ambapo pia litasikilizwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunategemea pia Septemba 3, 2025 tutamuona huyu jamaa wa kuitwa Brian Steel akiwa akisimamia kesi hiyo ya msanii P Diddy. Mimi naitwa Carnival na hii ni miongoni mwa taarifa ambayo nimekusogezea leo. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment?